Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe atafuatiwa na Mheshimiwa Furaha Ntengo Matondo. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Shukrani zangu ziambatane na pongezi za kukupokeza wewe binafsi kwamba unawatia moyo wazazi wengi ambao wamewekeza kwa watoto wa kike, wanawaambia wasome kwa bidii siku moja wawe malecturer kama wewe, wanawaambia wasome kwa bidii siku moja wawe wanasheria kama wewe, wawe wanasiasa kama wewe, na ikiwezekana waweze kushika muhimili kama ulipo. Kwa hiyo unatutia moyo sana mabinti wengi. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kabisa kwa kuipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa dhati ya moyo wangu kama mwakilishi wa Wanamomba, ninaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu kwa miradi yote ya maendeleo ambayo tumepewa ndani ya jimbo la Momba. Na ningekuwa naruhusiwa kupiga magoti hapa, ningepiga goti la heshima la kuonyesha shukrani. Mheshimiwa Spika, mchango wangu leo utajielekeza kwenye kuwasemea vijana wa Kitanzania, hususan kwenye swala la ajira. Mheshimiwa Spika, ajira kwa vijana ni swala la usalama. Ni swala la usalama kama ambavyo tunaangalia usalama wa afya zetu na usalama wa chakula. Mheshimiwa Spika, vijana ambao wanaajiliwa katika kipindi hiki, miaka 20 ijayo ndio viongozi wakubwa wa muhimili kama wewe, ndio watapatikana Mheshimiwa Rais hapo, ndio itapatikana baraza la mawaziri, ndio itapatikana wabunge kama sisi. Kwa ni usalama wa taifa. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ajira nchini kwetu. Lakini changamoto ya ajira sio issue, lakini changamoto kubwa iko ni namna ambavyo ajira hizi zinagawanywa. Ni namna ambavyo ajira hizi zinaenda zikiwa na usawa sawia, especially kwa sisi ambao tunatoka vijijini ambako hakuna fursa nyingi za biashara, hakuna makampuni binafsi ambayo tunajua kwamba watu wanaweza wakaajiriwa huko. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba changamoto hii ya ajira inawezekana inasababishwa na jambo fulani. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa demand and supply. Supply inapokuwa low au inapokuwa limited, demand ikiwa high, inapelekea price kupanda, bei kupanda kwa kitu husika. Kwa bei inapopanda kwa hichi kitu husika, inafanya kwamba, yani mahitaji yanapoongezeka, inafanya kwamba mahitaji yanapoongezeka, inafanya kwamba bei inapokuwa juu, lakini vitu hivi huwa vinaboreshwa kwa sababu watu wanakuwa wanalipia gharama kubwa kupata hicho kitu. Sasa Mheshimiwa Spika, tuangalie kwenye ajira zetu kwamba inawezekana changamoto ya ajira imetokana na teknolojia kuwepo, kuongezeka sana. Teknolojia imechukua ajira nyingi za vijana, lakini pia nchi yetu pia tumepiga hatua kwenye kuboresha elimu. Wasomi wameongezeka kulinganisha na nyuma. Lakini mambo yalivyoendelea sana, kwa mfano mambo ya artificial intelligence, mambo ya Web3, mambo ya blockchain yamechukua ajira za vijana. Lakini tunaongelea hicho kidogo ambacho kinapatikana, hicho chenye thamani kinatakiwa kipatikanaje? Changamoto ndio inaanzia hapo. Mimi nikaona kwamba iko misingi ya utawala bora ikaachwa kwa namna ambavyo ajira hizi zinagawiwa. Kwenye misingi ya utawala bora, utawala bora una vitu ambavyo unaambatana navyo. Utawala bora lazima kuwe kuna uwazi, namna ambavyo ajira hizi zinapatikana, zinapatikana kwa uwazi, zinagawiwa kwa uwazi, ushirikishwaji. Ajira hizi zinapokuwa zinagawanywa, kunakuwa kuna kushirikishwa, kila mtu aweze kuona. Lakini kuwajibika, watu wanawajibika ambavyo wanagawa hizi ajira kwenye halmashauri zote na kwenye maeneo yote, na kwa watu ambao hawana watu wa kuwasemea. Lakini ufanisi, kuna ufanisi kwenye jambo hili. Je, kuna usawa na ujumuishi? Je, watu ambao hawana watu wa kuwasemea, hawana ndugu zao viongozi, usawa umefanyika? Je, makubaliano yanayoelezeka, yako makubaliano ambayo yakionekana kwamba hapa palifeli, tukubaliane ili wakati mwingine iweje? Je, usikivu wa karibu wa serikali, jambo hilo linafanyika na kufata utawala wa sheria. Mheshimiwa Spika, jambo hili likapelekea jamii ikaanza kukosa imani. Sio kwamba labda inakosa imani na rais wao, lakini inakosa imani na wale ambao watu rais amewaamini, mamlaka zimewaamini, ambao wao ndio wanachakata hizo ajira ziweze kuwafikia watu wote. Kwa nini wananchi wakapoteza imani?
Kwa nini wananchi waache kuamini mfumo ambao unachakata ajira, waanze kutufata sisi wabunge? Kila mbunge anafatwa ili aweze kumsaidia mwananchi kuweza kupata ajira. Mimi mwenyewe kwenye simu yangu nina message zaidi ya 300. Kila mtu ananiambia wewe ni mtu mkubwa. Mimi ni mtu mkubwa kuanzia lini? Mimi kazi yangu ni kuwasemea wananchi, kuyaleta mahitaji yao hapa kwa serikali. Kwa nini wananchi wapoteze imani? Mheshimiwa Spika, wananchi watakapopoteza imani kwa vyombo ambavyo vinachakata ajira hizi, Mheshimiwa Spika, tutatengeneza jamii ambayo itakuwa na matabaka sana. Miaka 20 inayokuja, miaka 30 inayokuja, tutakuwa na watu ambao wanaamini kila mtu aliyoko madarakani ni mtoto wa kigogo, kitu ambacho sio kweli. Sisi wengine ni watoto wa wakulima, mbona tuko hapa ndani? Kwa ni lazima ajira hizi ziwe jumuishi, ajira hizi zizingatie utawala bora ili kila mtu aweze kupata. Mheshimiwa Spika, kwa nini imani ni kitu cha muhimu? Hebu tuangalie. Mimi kwa imani yangu kama Mkristo, tunaamini kwamba hata Mungu wakati anaumba ulimwengu aliumba kwa imani. Nisome kwenye waraka wa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inasema hivi, Biblia takatifu hiyo inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa na kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mheshimiwa Spika, Biblia yenyewe inasema kwamba imani ni kuwa ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wananchi wakianza kuamini kwamba sisi hatuwezi kutendewa haki, tunatengeneza kizazi ambacho tunaweza mbele tukatengeneza waasi, mbele tukatengeneza watu ambao hawatawaamini tena viongozi walioko madarakani, kwa sababu watakuwa wanamuona kila aliye ni spika ni kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kigogo, jaji mkuu labda wa mahakama ni mtoto wa kigogo. Ni lazima tuweze kubalance kama ambavyo wazee wetu wa zamani, kila mahali ambako nchi hii ilitoka, alitoka kiongozi mkubwa. Tukiangalia kanda ya Ziwa alitoka rais wa kwanza. Tukiangalia sijui rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete ametoka Pwani. Tukiangalia sijui Mtwara kule alitoka rais. Lakini na nchi hii wako viongozi kama wakina Kawawa walitoka sehemu za kawaida. Kwa ni lazima ajira hizi ziwaspoti vijana kutoka maeneo yote, na ni lazima serikali ifike hatua itengeneze imani kwa Watanzania kwamba ajira hizi zinapotokea zinatokea wakikaa chini huku usirini ambako sisi hatuoni, waaminishi wa Tanzania. Ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, wapo vijana wengi wa Kitanzania ambao ni maprograma wazuri sana. Mimi mwenyewe by professional ni programa. Tunaomba vijana hao wa Kitanzania waitwe, wawasaidie kutengeneza system ambayo mtakapokuwa mkikaa silini mkileta vijana, kwa mfano kama nafasi zilizotolewa ni 21, nafasi hizi 21 zilizotolewa kwamba kama 100,000 wana sifa, system ile iwe ya wazi, tuweze kuona kwamba kama watu 100,000 wana sifa, system iweze kuwachakata, tuone system yenyewe iwaterminate kulingana na system ilivyo. Hii itafanya tusiendelee kuona kwamba serikali ni bias. Imani hiyo hiyo kwa Watanzania ambayo imejengeka, Mheshimiwa Spika, kwamba nafasi ambazo zinatolewa zinatolewa kwa kujuana. Mheshimiwa Spika, mwaka jana ulipotupeleka sisi jeshini, kuna nafasi zilitolewa kwenye halmashauri yangu, zilitangazwa za watendaji. Na kule nafasi zilizokuwa zimetangazwa kulikuwa kuna watoto wengi ambao wanajitolea kwenye halmashauri ya Momba. Yule mtu aliyetoka tume, Mheshimiwa Spika, cha kushangaza sisi hakuna hata mtoto mmoja aliyetoka Momba. Sasa kwa sababu tumejenga imani ya kwamba nafasi hizi zinatolewa kwa madili madili na janja janja na MBAMBAMBA nyingi, hata mimi mwenyewe mbunge naamini yule mtu aliyetoka kule tume alikuja na majina yake mfukoni, ndio maana hakutaka kuwapa nafasi watoto ambao walitoka kwenye halmashauri ya Momba. Alafu Mheshimiwa Spika, jambo hili lilileta uchungu kwenye mioyo ya wanamomba.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Jambo hili liliumiza sana wazazi wa Momba kwamba
Taarifa Mheshimiwa Spika.
ilikuwaje kwamba watoto hawa hawa halmashauri ilikuwa imewaamini, wanajitolea na wanakusanya mapato TAMISEMI, alafu leo walipoingia kuhojiwa eti watoto hao hawakuwa na sifa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwenye misingi ya utawala bora inasema lazima kuwe na usawa na ujumuishi. Sasa hiyo usawa na utawala bora ulikuwepo wapi ambapo sisi hatukufanyiwa usawa na hatukujumuishwa? Hivyo ninaomba hata kwenye ajira hizi ambazo zimetolewa, watoto wote wa Kitanzania, Misingi ya utawala bora ifuatwe wakati watakapokuwa wanapewa ajira, bila kujali ni mtoto wa kigogo, bila kujali ni mtoto wa nani.
Asante sana.
Tunatamani kuona hata watoto wa masikini na wakulima wakishika nafasi kubwa kwenye nchi kama ilivyokuwa kwa viongozi wetu wa
Taarifa.
Asante sana.
zamani.
Unajua ilikuwa ngumu hata kuruhusu taarifa hapo, maana alikuwa haweki hata koma wala nukta. Kwa hata mimi nikashindwa pa kumwambia kwamba muda wako umeisha, imebidi nimsikilize mpaka aweke nukta. Sasa alipoweka nukta ndo nimeweza kumwambia muda wake umekwisha. Kwa hiyo kulikuwa hapo na
Naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Sasa nyewe wawili mlikuwa mmesimama hapo mnataka kumpa taarifa. Sasa mwenye kupokea taarifa ameshakaa. Sasa kwa sababu taarifa ni mchango, ehe, Mheshimiwa Getere ulitaka kusemaje?
Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa taarifa.
Sasa usimpe taarifa, wewe sema tu jambo lako.
Sawa, maelezo yangu yalikuwa hivi Mheshimiwa Spika. Tumezungumza wabunge hapa kwenye jambo hili. Wanaoenda kufanya usaili kwenye watu wanaoajiriwa ni watu wanaita si management kutoka shirika si umma, management kwenye mashirika ya umma si wapi. Hao watu wao ndio wanaita wanafanya usaili, wao ndio wanatunga mitihani, wao ndio wanasahihisha, wao ndio wanatoa majina, wao ndio wanapeleka majina. Sasa hivi kweli nani anaamini haya maneno hayo? Anayeamini nani? Watu wale wale tu ndio wanafanya kazi zote na kutoa majina na kupeleka. Kwa kweli hapa kuna upendeleo wa kutosha mwenyekiti na Mheshimiwa Spika. Lazima tufanye mabadiliko kwenye jambo hili. Kwa nini jambo tunaliona kwamba kila wakati lina matatizo tunaendelea nalo?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii. Niseme tu kwa kifupi kwa kutoa taarifa na kuweka kumbukumbu sahihi ni kwamba tukiliacha likaenda hivi kuna athari kubwa ya kupotosha kwamba masuala haya hayafati utaratibu, hakuna utawala bora, hakuna sheria. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Spika, katika kuzungumza uhalisia wa jambo, mamlaka ambayo inatunga mitihani sio ile iliyo chini ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Kuna tume maalum ambayo inafanya hivyo, lakini kimsingi huo huo ni sisi wenyewe Mheshimiwa Spika tumetunga sheria hapa.
Weka vizuri kisemeo.
Mheshimiwa Spika, ni sisi wenyewe tumetunga sheria na kuzipitisha katika bunge hili. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelezea kuhusu usawa na ibara ya 13 inaelezea kuhusu kutokuwa na ubaguzi. Lakini kwenye msingi wa sheria zetu za ajira hizi, sheria ya ajira na mahusiano kazini inakataza kwa namna yoyote kazi kutolewa kwa misingi ya ubaguzi, ukanda, upendeleo au kwa misingi yoyote ile ambayo itakuwa kinyume na hivyo. Kwa hiyo sheria ikatoa maelekezo na miongozo ya utaratibu wa kupata watumishi wa umma kupitia Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, na kunakuwa na majopo maalum ambayo yanapatikana kwa utaratibu kabisa ulio na uwazi na ufasaha. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, niweke kumbukumbu tu sahihi kwamba ni kweli ajira huwa zinatolewa, lakini kwa sababu ya wingi na changamoto zilivyo, inafikia hatua wanatengeneza watu mazingira kudhani kwamba mtu anaweza akapata ajira kwa memo.
Haya, asante.
Sio kweli Mheshimiwa Spika. Hakuna utaratibu wa kutoa ajira kwa memo isipokuwa tu ambayo tunalichukua kama serikali na kulifanyia kazi Mheshimiwa Spika, katika Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora na Ofisi ya Waziri Mkuu, ni hili la kwamba utaratibu sasa wa kusaili watu ambao wameomba ajira tuliangalie upya, kwa sababu mamlaka pia za kidola zipo kama TAKUKURU ili kutoa misingi ya upendeleo.
Sawa, asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, lakini pia kwa kushirikiana na Chief Whip. Mtaangalia huko baadaye, pengine si kwa bunge hili, kwa sababu mko sasa katika hizo ajira ambazo ndo zimetangazwa, lakini ni muhimu pengine wabunge tukaelewa ule ujumla wake, mambo haya huwa yanafanywaje, ili iwe rahisi hata kuwaelekeza wale tunaowawakilisha kwamba mfumo unaenda hivi na hivi na hivi, na mtu akikosa tunakuwa tunajua, kwa sababu la sivyo hoja ya mheshimiwa mbunge kwamba watu wote waliokuwa wanajitolea na wanafanya kazi hizo hizo na wanapaswa kuajiliwa kwa ajili ya kazi hizo hizo, alafu wote wamekosa. Kwa hiyo pamoja na idadi na nini, nafikiri ni muhimu tukielewa namna mfumo unavyofanya kazi, itatusaidia sana sisi kuweza kuwaeleza wananchi kama wawakilishi wao, kuwaeleza mifumo inavyokwenda na watu, ili warudishe Warudishe hiyo imani, badala ya kuweka kwenye vikaratasi, waweke imani mioyoni mwao kwa serikali yao kuhusu ajira.